Ni aje kama kaa uko freshi? Karibu, hii ni GTV na leo tuna exclusive interview bwana. Tupo na mtu mbadi, tupo na mtu mbaya kabisa anaitwa MTAFYA. Tutapiga naye story, utajua mambo mengi kutoka kwake. Blaza, inakuwaje?
Bwana kama kawa.
Uko fresh?
Shwari kabisa.
Tuonani mwanangu,
Mitikasi, unajua kuna huku kuhangaika hangaika.
au sio? Noma sana bro. Mara mwisho mimi na wewe tulikutana tukapiga story kwenye vilinge vyetu huko, ukaniambia muda sio mrefu bwana, naanza bumper to bumper, ngoma hazionekani.
Nimeshaanza, juzi nimeachia ngoma inaitwa Tununu. Ya, ndo project yangu ya kwanza ambayo nimeanza nayo. Ina siku tatu nne nafikiri, ina siku tatu nadhani. Yeah. Next week na dropisha video, mchaka mchaka unaanza.
Okay. Kumbe tunaanza kwanza kushtua then tunapiga zile namna gani? Maana mwisho tulizungumza ukaniambia mwanangu, nisipokuja na EP ndakuja na album kabisa.
Kila kitu nakifanya kutokana na mwongozo wa management unataka. Sasa management kasa tu drop moja baada ya nyingine, ndio maana back to back. Kama tunaanza hii hatujakaa tunaachia nyingine, hatujakaa tunaachia nyingine. So tumeanza na Tununu, video yake ikitoka Tununu then tuangalie ipi inafuata, nyingine inafuata, kwa sababu ngoma tunazo nyingi.
Msio wako ambaye ni Ney wa Mitego, rais wa kitaa, mna combination kubwa. Nakumbuka lile goma la mwisho Mungu anakuona, lile ni goma ambalo lilienda mtaani na lilikuwa na nguvu kubwa sana. Kuna mangoma mengine ambayo yamefanyika yanakuja kati ya wewe na yeye.
Yeah, ngoma ziko nyingi sana. Ila sasa hivi kila mtu anapiga peke yake peke yake, ili mradi watu wasitaki waseme, bosi wake kambeba, sio nini, so kwa sababu ni mtu ambaye ana talent, anajiweza pia, kwa hiyo watu wanisikilize zaidi mimi pia. Kwa hiyo tukiamua kama kuna muda, kwa sababu mimi na bosi wangu ni muda wote tukiamua kufanya jambo ni sekunde, yani muda wote linafanyika. Hata leo tukiamua leo tukeshe tufanye, kesho tayari. Kwa hiyo lolote linawezekanika, ila sasa hivi inabidi kidogo niwe mwenyewe watu wanisikilize kwanza, niwaaminishe Watanzania kwamba mimi ni MTAFYA, naweza kufanya mimi kama mimi. Yeah.
Mungu anakuona ni ngoma fulani hivi ambayo inazungumzia mambo ya kanisani sana. Afu mwanangu wewe huwa ni Mbeya One. Ni moja kati ya watu ambao wana represent Mbeya kwa ukubwa sana. Afu inasemekana ni mkoa ambao unaongoza kwa makanisa mengi kule. Idea inaweza kuwa imetoka kule ndo ikaja kufanyika ngoma.
Idea sio kule tu, yani ni ile idea inazunguka kila sehemu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo dunia nzima. Na watu tunaishi maisha hayo dunia nzima. Ila kusema tu kwamba Mbeya ni sehemu ambayo kutokana na malezi ambayo tunakuwa, ndio maana tunakuwa katika mfumo huo wa kidini sana. Wengi walokole wanakuwa wengi kwa sababu ndio walikuwa wengi, yani ndio wengi wako hivyo, iko hivyo. Umeona, Mbeya unaweza kuhesabu Mbeya nzima misikiti isifike 100. Yote ile Mbeya, zunguka Mbeya nzima ukahesabu misikiti na isifike 100. Ila makanisa yakawa 28,972.
Mbali na change na
Na change inarudi. Hey, yeah, naoma.
noma sana. Bro, goma letu la mwisho limepata mapokezi gani?
Mapokezi mazuri. Cha kwanza, Tununu imefanya, kuna kitu nilikuwa nakitamani ambacho sema watu hawajajua. Tununu imefanya yani nijione kama natembea na Mbeya tena, yani iko hapa. Yani unajua, yani ni wimbo fulani hivi umefanya umenifanya ni fail, ndugu zangu wamejisikia yani ile, unajua wamefail kwa sababu ni mziki wao, afu ndo mimi ndo MTAFYA yule, unajua. Tununu imefanya kuna watu imenipa ambao ndo watu wangu wale ambao nawataka. Yani ambao nilikuwa nasema watu nitakuwa niende nao huku niende, hasa wale nawapata ile ina mashabiki wangu wa damu, nimepata mashabiki wa kweli ambao wanapenda muziki wangu kweli. So kuna kitu imeniongezea kikubwa na bado video haijatoka. Sasa sijui ikitoka video itakuwaje. Kwa sababu imetoka tu audio, watu kila mtu anatoa picha ya video yake, njoo ushutie Mbeya, njoo ushutie Mbeya, kila mtu njoo ushutie huku, yani unajua. Kwa hiyo ni wimbo ambao umekuwa na changamoto kubwa sana, alafu ni muda mfupi. Kwa hiyo ambacho naomba Mungu tu tuendelee kusupport, alafu then tuone mbele inakuwaje.
Naomba tugusie bosi wako kidogo. Ney ametoa goma lake ambalo limegusa watu wengi sana, limegusa hisia za watu wengi sana ambao wengi wameogopa, walikuwa wanaogopa kusema kile kitu, lakini kiukweli amesema mambo ambayo yana uwazi na nchi inavyoenda. Hakuna TV zinazo support wala hakuna watu wanaoisupport ile nyimbo kama sio mtaa, kama alivyo rais wa mtaa. Haija kudisappoint wewe kama moja kati ya familia yake kubwa kuona kwamba TV hazipigi hii nyimbo afu ni nyimbo ambayo imebeba wananchi?
Nadhani sidhani kama yeye alikuwa na lengo la kwamba lengo lake kubwa nadhani lishatimia.
Kwamba watu wananchi, kuwasemea wananchi.
Wasemea
Kwa hiyo siwezi kuzilaumu TV wala nini kuto kusupport au kusupport, kwa sababu kila vile ni vyombo ambavyo vinaendeshwa kisheria pia. Alafu kila mtu ana misingi yake kwenye kazi zake, alafu kuna protocol ambazo lazima kila mtu azifuate. Kuna mwingine sasa labda kwa sababu ni mimi naweza nikafanya hivi nikaharibu kibarua changu. Kwa hiyo kulinda kazi yake inabidi atulie. Ila sasa kuna kazi zingine zinakuwa na miguu
zinatembea.
zinatembea zenyewe. Kwa hiyo yani hakuna ambacho kimendisappoint kwa sababu ujumbe ushafika, hakuna ambaye hajaujua wimbo. Na ndio lengo la rais wa kitaa, ndio maana alijiita rais wa kitaa nadhani kwa sababu anajua jinsi gani ya watu wake kazi zake ziwafikie vipi na anajuaje jinsi ya kufanya.
Wewe ulitoa album kabla hujatoka na kabla hujawa huyu msanii ambaye tunamfahamu sasa hivi. Watu wengi ukitokea kwenye TV wanajua bana, huyu ni msanii wa Ney wa Mitego, ni msanii wa Free Nation. Album ikapata mauzo makubwa sana, ikakick sana tena kipande cha Mbeya na kwingine. Kulingana na mtaa ulivyokupa heshima, Ney wa Mitego ni rais, wewe utakuwa waziri au nadhani ni cheo gani ambacho tukupe sasa hivi kinachokufaa?
Ya, mimi ni waziri mkuu wa masela, mbona ilishapita muda? Mimi ni waziri mkuu wa masela. Toka muda, yani masela washanibatiza hivi. Kwa mimi ni waziri mkuu wa masela. Kwa mimi ni waziri mkuu au mpaka nitambulishe yo MTAFYA hapa, waziri mkuu wa masela naongea right now. Yo. Yeah.
Nakubali mwanangu, nakubali sana kaka. Lini na lini tunategemea video katikati ni tuchukue muda gani, ni wiki ngapi ambazo tuwe na kasubi la kupata video yako mpya?
Video soon as possible, ila kikubwa ni kwamba sasa hivi tunapanga na director, tunaweka mikakati sawa, then tuone. Unajua kila kitu kina changamoto.
Tunashoot na director gani?
Director kumtaja sasa hivi mapema sana mpaka tufanikishe jambo.
Ndio wapi?
Wote anaweza kashuti Dewabeli, anaweza kashuti Anskana, anaweza kashuti Eddie, anaweza kashuti Nicholas, so whatever, yani director yote anaweza kashuti, ila kwa sasa hivi mpaka mipango ikae sawa, then unaweza ukapanga ukasema ukawadanganya wananchi ukasema na shoot na fulani, alafu kumbe hamjakamilisha milolongo au kuna yeye akazingua director tukashoot na mwingine tukawa ongo. So mpaka kitu kifanyike kwanza ndipo tutakuwa na uhuru wa kuweza kusema fulani na fulani ndio ameshiriki kufanya hiyo video.
Naomba niulize kitu, kwa nini hatupati nyimbo za Ney au nyimbo zako za rais au waziri ambazo zinawahusisha wadada? Kwa wadada sio watu wenu. Tuna kolabo nyingi, yani nikiingia kwenye page yako nikaangalia hamna ngoma ambao leo tunaweza kukutana na Mtafya kamshirikisha mdada
Na kazi hizo ambazo nimefanya na wanawake ila sasa ndo bado hazijatoka, hazijawa released. Na collab kama tatu sio nne hivi ambazo ni za wanawake tofauti tofauti ambao ni mastaa wakubwa tu hapa Tanzania. Kuhusu mbona nafikiri hata ile Mungu yuko wapi, kuna Shami mle amemshirikisha, si ndio?
mmoja yule.
Ni mwanadada.
Ukija kupiga mahesabu ya ngoma ambazo unajua yule ni rais, kwa hiyo rais huwaga anabeba wananchi wake karibia wote, lakini ukija kuangalia machiza anaofanya nao kazi, wadada ni
Ila mi labda kwa sababu siwezi kusema asili ya kambi, ila na makolabo mengi pia ya watoto wa kike. Nadhani ni muda wake tunaye, akisema bwana aanze kuachia ataachia tu. Ila ana makolabo ambayo mimi mwenyewe nimeyasikia ni makali, ni mahit song makubwa amefanya na wasanii wakubwa wa kike, wakubwa, yani ninavyosema wakubwa ni wakubwa. Top kabisa, ni unajua yani ukiona mwanamke ambaye ni top Tanzania, top kafanya naye. Kwa hiyo nafikiri ni muda tu ukifika hata release.
kitu gani ambacho unatuahidi mashabiki zako? Maana sisi tupo hapa, unajua, yani ukiniahidi kitu mi kesho na kuwepo nipo hapa.
Yani sasa hivi ni vyuma tu. Kwanza nawaahidi kwamba video ya Tununu very soon itakapokuwa tayari nadhani watu watajua kwamba hii hapa tayari. Kwa hiyo soon as possible video itakuwa tayari. Ila kikubwa tu ambacho nakiomba Watanzania wanipe sikio la tatu. Yaani wanisikilize sana. Alafu kuna kitu tutaelewana kwa lugha moja. Kuna kitu nataka niwape. Yaani unataka wanisikilize sana. Naomba nisikilizeni sana. Alafu then tutaona kwamba mjue kwamba huyu ni nani. Unajua nilisemaga kwamba toka Tanzania imeanza kunijua sijaonyesha hata robo ya kipaji changu bado, ila ndo naanza kuonyesha kipaji changu kiko wapi. So watu wataelewa zaidi jinsi wanavyonisikiliza, wananipa muda, then itafika muda tutaongea kauli moja. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kupata muziki ambao hatuupati sehemu nyingine.
Yeah.
Ndio maana ya kuwa mimi kama mimi MTAFYA.
Okay.
Yeah.
Wanao wa Mbeya tunawaambiaje?
Kikubwa niseme tu kwamba Mbeya Force One najivunia sana wanangu wa Mbeya. Yani Mbeya ndo imenituma kuja kufanya kazi. So nafanya kazi kwa sababu Mbeya imenituma. So wanangu wote wa Mbeya nyumbani, nyanda za juu kusini kote, mwanenu Mbeya Force wenu niko hapa, naendelea kupambana kama mlivyoniagiza kwamba mwanetu ukapige kazi. Kwa hiyo nimekuja napiga kazi. Kikubwa ambacho nakiomba tu ni support yenu tu. Yaani hamna kitu kingine zaidi ya kunisupport, kwa sababu mimi najivunia Mbeya na Mbeya pia inatakiwa ijivunie mimi. Kila ninapotembea naona Mbeya iko hapa. Tembea Mbeya iko hapa. So najivunia pia Mbeya. So kikubwa twende pale Instagram kwangu, andika Mtafya_tz, Mtafya_tz. Nenda kanifollow pale ili upate update za kila siku za kwangu. Leo naachia ngoma au kesho kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Alafu unaenda YouTube pia, usahau kusubscribe, andika Mtafya_tz hivyo YouTube. Nyimbo zangu zipo kwenye platform zote ambazo unazijua wewe, iwe Boomplay, sijui Audiomack, sijui Tidal, wapi kote huko tuna nyimbo zangu kote unapata. Andika tu Mtafya_tz kote unazikuta. So kubwa ambacho naomba tu ni support yenu. Tuna mengi makubwa yanakuja mbele. Support mziki wa Free Nation, support mziki wa MTAFYA, Mtaa Fire, Handsome, Toleo Jipya, Waziri Mkuu wa Masela hapa, au sio? Yeah.
Asante kwa muda wenu bwana, tulikuwa tunapiga stori na MTAFYA, waziri mkuu wa Masela. Ni moja kati ya watu ambao wananifunza vingi. Yupo mjini lakini hajawahi kupatupa nyumbani. Tupo tumeona mastaa wengi ambao mpaka wamewakana wazazi wao. Kwa mwanangu, tunakupa big up sana.
Yeah, shukrani sana.